Asante, karibu Mwalimu Wekesa.
Mungu yu mwema siku zote. Kwa hivyo yes. Saa ngapi tunamaliza? Oh. Haya, tunataka tufanye prophecy na tutakuwa tukisoma Biblia, lakini kabla tuanze, wacha tuombe. Mwenyezi Mungu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa upendo ambao umetuonyesha. Umetusamehe dhambi zetu, ulituma mwana wako Yesu Kristo aje afe kwa ajili yao, na umetuwezesha kufika mahali hapa tusome maneno yako ya kweli, ujumbe ambao ni wa kweli, ujumbe ambao ni mzuri, lakini unapingwa na watu wengi. Lakini sisi tutaendelea kuutangaza, kwa maana ni wewe ulituambia tuutangaze, na tunapata ujasiri kutoka kwako. Hivyo basi sasa hivi weka maneno yako ndani ya midomo yetu ili tuweze kuyasikia na tuweze kujua kile ambacho unataka tufanye. Tupe ujasiri pia wa kufanya uamuzi, ni katika jina la Yesu tunaomba. Naam. Kwa hivyo nataka tufanye utangulizi, introduction ya prophecy. Na mimi ningependa kuandika, kuna iko sawa, ikipatikana nitashukuru. Sasa tunataka tufanye utangulizi wa prophecy. Prophecy tumesikia miaka mingi, siku nyingi, lakini kuna shida katika uelewa wetu wa prophecy. Kuna shida katika uelewa wa watu wengi katika prophecy. Unapata hii prophecy inaelezwa na mtumishi fulani jinsi fulani. Hii prophecy nyingine inaelezwa na mtumishi mwingine jinsi fulani. Je, Mungu ametuita katika confusion kama hiyo? Mungu ametuita tuwe watu walio na direction, tuweze kuelewa maandiko, tuweze kujua prophecy na maana yake. Hebu tusome tu kitabu cha 2 Peter ikiwa utangulizi. 2 Peter chapter 1. Chapter 1 verse 19.
Inasema, nasi tunalo lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kushuka mioyoni mwenu.
Ndio. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba tuna neno la unabii ambalo limefanya nini?
Lililo imara zaidi.
Lililo imara zaidi. Kwa hivyo neno letu la unabii ambalo Mungu ametupa ni nini? Ni imara. Haiwezi ikayumbishwa, haiwezi ikabadilishwa. Sawa? Na hili neno la unabii tunafanya nini iwapo tunaisikiza? Hebu soma.
Wafanya vyema. Kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mkiliangalia kama taa ing'aayo penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka
Kwa hivyo tukiangalia tunafanya nini?
vyema.
Kwa hivyo tunahitaji kufanya vema sisi sote tukichunguza neno la unabii. Hebu tuendelee, soma.
Mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kushuka mioyoni mwenu.
Haya. Kwa hivyo tunatarajia kupambazuka nyota ya asubuhi mioyoni mwetu. Prophecy iko na climax ambayo kila kitu inaishia na ina point towards everything. Every prophecy has its end. Kuna mwisho wake na direction ambayo inatuelekeza. Climax ya prophecy ni ujio wa Yesu wa mara ya pili. Inatueleza maneno kama hayo, na itakuwa nyota ya asubuhi ambayo inang'aa ndani ya mioyo yetu. Kwa hivyo siku hii ya leo na katika makambi hii yote tunataka tuchunguze prophecy, maana tumeambiwa tunafanya vema tukiichunguza. Lakini katika utangulizi wetu wa leo tunataka tujue jinsi ambavyo tutasoma Biblia. Tutasomaje Biblia ili tuweze kuelewa prophecy? Mbona huyu anaelewa prophecy hivi? Mbona huyu anaelewa Eastern Question hivi? Mbona huyu anaeleza Revelation 13 hivi? Mbona huyu anaeleza Daniel 7 hivi na sisi tunaelewa hivi? Tunataka tuweke vitu sawasawa iweze kueleweka miongoni mwetu. Sasa nataka tusome kitabu ni cha Early Writings. Early Writings kimeandikwa na Ellen G. White. Nataka tu tusome kidogo tuweze kujua jinsi ambavyo tutasoma Biblia. Katika hiyo kitabu cha Early Writings tunapata mzee anaitwa William Miller. Tunapata mzee anaitwa William Miller. Na William Miller atakuja kuzungumziwa hapa tutakapofanya historia ya kanisa. Atazungumziwa zaidi. Lakini kuna jambo ambalo anazungumziwa pale alifanya, inaitwa The Dream of William Miller. Natumai unaniruhusu nitembee, ndugu Chris. The Dream of William Miller, Early Writings, The Dream of William Miller. Tuko hapo, sitahitaji msomaji. Angalia title ambayo imekuwa entitled hivyo, William Miller's Dream.
81 paragraph.
81 paragraph 2. Hiyo ni Early Writings, William Miller's Dream. William Miller alikuwa na dream pia. Tunajua Ellen White ndio wa dreams, lakini William Miller pia alikuwa na dream. Tunataka tuiangalie tu tujue William Miller naye aliota nini. Na ukisoma kitabu cha Great Controversy utaambiwa ya kwamba angels of God visited a humble farmer. Angels of who? Malaika wa Mwenyezi Mungu walikuwa wanamtembelea mkulima mpole. Huyu mkulima alikuwa anasoma Biblia yake kila asubuhi, very diligent, kwa miaka miwili. Anasoma Biblia yake, anataka kabisa aielewe. Biblia peke yake anasoma. Alafu tunaambiwa kwamba malaika wa Mwenyezi Mungu walikuwa wanamtembelea wakimfanya aelewe kile ambacho anafanya nini, anasoma. Na Mwenyezi Mungu alimwezesha akaelewa mambo mengi. Sasa huyu William Miller ambaye alikuwa anatembelewa na malaika pia alikuwa na dream, ndoto ama njozi. Hebu tuangalie hii dream inahusu nini. Msomaji, tutaenda tu paragraph moja baada ya nyingine ieleweke. 81.
Nasema, I dreamed that God by unseen hand sent me a curiously wrought casket about 10 inches long by 6 square, made of ebony and pearls curiously inlaid. To the gasket there was a key attached. I immediately took the key and opened the gasket, when to my wonder and surprise, I found it filled with all sorts and sizes of jewels, diamonds, precious stones, gold, and Coin and of every dimension and value, beautifully arranged in their several places in the casket, and thus arranged, they reflect a light and glory equaled only to the sun.
Aya, tulia hapo. Ni nini tumesoma? William Miller anasema ya kwamba aliota ndoto. I dreamed that God by an unseen hand. Sasa anaota ya kwamba Mungu kupitia kwa mkono usioonekana alituma casket. Casket ni kama box, ni kama sanduku. Si sanduku ya kuzika necessarily, si lazima ikuwe sanduku ya kuzika mtu amekufa, lakini ni tu box, kama box yenye unaweza wekea nguo ama box yenye unaweza wekea nini, vitabu, kitu yoyote tu box, si ndio? Then the dimensions of the box ilikuwa 10 inches long, 10 inches long and 6 square, 6 6, 10 inches long. Hiyo box ilikuwa hivyo. Umeiona? Then ndani ya box, ndani ya kule box, kuna kitu moja katika hiyo box, hiyo casket, kulikuwa na nini pale ndani? A key. Kulikuwa na nini ndani hiyo box? Imekuja na kulikuwa na key, si ndio? Ya kufungua box. To the casket there was a key attached. I immediately took the hand and opened the casket. Took the key and opened the casket. So William Miller took the key and opened the what? The casket. Afungue aone nini iko ndani. When to my wonder and surprise I found it was filled with all sorts of jewels, all sorts and sizes of jewels, diamonds, precious stones, and gold and silver coin of every dimension and value, beautifully arranged in their several places in the casket. And thus arranged, they reflected the light and glory equaled only to the sun. Anafungua anapata nini? Diamonds, silver, pearls, jewel. Hizo yani ni mawe, mawe zile precious, precious, madini ambazo ni nzuri nzuri, anapata kule ndani. Sasa angalia kitu ambaye alifanya baada ya kuona. I thought it was not my duty to enjoy this wonderful sight alone. Although my heart was overjoyed at the brilliancy, beauty and value of its contents, I therefore placed it in the center of my room and gave out word that all who had a desire might come and see the most glorious and brilliant sight ever seen by man in this life. Alifanya nini? Alichukua hiyo box akaweka katikati ya room yake, si ndio? Akafanya nini tena? Akatoka nje, akaenda ikaita kila mtu, akasema sidhani kama nafaa nione hii kitu peke yangu, hii kitu ni mzuri sana, acha niende niite watu. Kaenda akaita kila mtu, akawaita, akawaita, kujeni muone na mimi. Si watu wakakuja. Acha tuende tuone nini ilifanyika. The people began to come in at first, few in number, but increasing to a crowd. When they first looked into the casket, they would wonder and shout for joy. But when the spectators increased, everyone would begin to trouble the jewels, taking them out of the casket and scattering them on the table. Kwa hivyo watu walikuja, sivyo? Wakafanya nini? Mara ya kwanza walifurahi sana kuona kitu kizuri, si ndio? Pale kwa hiyo box. Na walikuwa wanakuja wachache wachache mara ya kwanza, lakini baada ya muda wakaanza kukuja nini? Wengi. Sasa vile walianza kukuja wengi, nini ikafanyika? Hao watu ambao walikuja wengi wakaanza kuchukua jewels, wakifanya nini? Scattering them on the table. Wanachukua hiyo mambo mazuri wanatupa, wana disarrange vile ilikuwa imepangwa kule ndani. Tunaelewana watu wa Mungu? Tutakuja tuelewe nini inaendelea hapa. Naomba tu munifuate Polepole na kwa makini. Sawa? Watu wanakuja wanachukua na wanaharibu hizo jewels hapo. Tuendelee. I began to think that the owner would require the casket of the jewels again at my hand, and if I had suffered them to be scattered, I could never place them in their places in the casket again as before, and felt I would never be able to meet the accountability, for it would be immense. I then began to plead with the people not to handle them, nor to take them out of the casket. But the more I pleaded, the more they scattered. And now they seemed to scatter them all over the room, on the floor and on every piece of furniture in the room. Sasa aliona hawa watu, akafikiria hawa watu ambao wanaharibu hii casket. Mwenye alileta hii casket atafanya nini? Ataitaka tena. Alifikiria hivyo. Na hawa watu hawafai kuharibu hii casket. Akaanza kuwakataza, msiharibu hizi vitu ziko hapa ndani, kwa sababu mkiziharibu sitaweza kuzirudisha vile zilikuwa hapo mwanzoni. But the more I pleaded, the more they scattered. Yaani saa zile nawaambia zaidi, musifanye hivyo, ndio wanazidi kuharibu. Tuendelee. I then saw that among the genuine jewels and coin, they had scattered an innumerable quantity of spurious jewels and counterfeit coin. I was highly incensed, and their base conduct and ingratitude, and reproved and reproached them for it. But the more I reproved them, the more they scattered the spurious jewels and false coin among them. So kitu ingine tena kinafanyika, hawa watu hawaharibu tu zile jewels, wanafanya nini? Wanaleta vitu zingine kama counterfeits, yaani wanachafua hiyo room kabisa. Hii ni kitu mzuri kweli mkiona. Hii haiwezi kuwa kitu mzuri hata kama hatuelewi sana kitu inaendelea. Hii si kitu mzuri. I then became vexed in my physical soul and began to use physical force to push them out of the room. But while I was pushing out one, three more would enter and bring in dirt and shavings and sand and all manner of rubbish until they covered every one of the jewels, diamonds, and coins, which were all excluded from the sight. They also tore in pieces my casket and scattered it among the rubbish. Sahii wanavunjavunja nini? Wanavunjavunja hiyo sanduku wakiharibu. I thought no man regarded my sorrow or my anger. I became wholly discouraged and disheartened and sat down and wept. Miller anafanya nini sasa? Anaomboleza akilia. Alidhani ya kwamba hakuna mtu anaona kilio chake, kwa sababu hao watu wameharibu kila kitu yenye iliwekwa hapo na ilikuwa mzuri mwanzoni. Tuendelee. While I was thus weeping and mourning for my great loss and accountability, I remembered God and earnestly prayed that he would send me help. Akaomba. Immediately the door opened and a man entered the room. And a man entered the room when the people all left it. And he, having a dirt brush in his hand, opened the windows and began to brush the dirt and the rubbish away. So wakati William Miller aliomba, nini ilifanyika? Mtu aliingia kwa hiyo room yake akiwa na nini? Dirt brush, hiyo ya kufagia kama yenye tulifagia nayo hapa siku moja. Akaanza kufagia ile uchafu yenye watu walileta.
Hiyo wakati watu walikuwa washaenda. Ehe. I cried to him to forbear, for there were some precious jewels scattered among the rubbish. Namwambia tulia, kuna mzuri mzuri hapa ndani ambazo unaweza fagia nazo ukifagia. He told me, fear not, for he would take care of them. Huyo mtu akaambia Miller, tulia, nitashughulikia hizo, si ndio? Then while he brushed the dirt and rubbish, false jewels and counterfeit coin all arose and went out of the window like a cloud, and the wind carried them away in the bustle. In the bustle, I closed my eyes for a moment. When I opened them, the rubbish was all gone. The precious jewels and diamonds, the gold and silver coins lay scattered in profusion all over the room. Sasa huyu mtu wakati alianza kubrush away hizo vitu chafu chafu zenye wale wengine walianza kuweka, zikaamka zika fly away through the window, zikaenda zote mbaya mbaya zikaenda. He then placed on the table a casket much larger and more beautiful than the former. He gathered up the jewels and diamonds and coins by the handful and cast them into the casket till not one was left, although some of the diamonds were not bigger than the point of a pin. That's a point. So kuna diamonds zingine zilikuwa ndogo zenye hata unashika hivi, lakini tunaambiwa ya kwamba huyu mtu alikuja akaweka casket ingine kubwa na nzuri zaidi, na akachukua zile diamonds na jewels zote akaziweka vizuri kabisa mahali zinafaa nini, mahali zinafaa kuwa. Tuko pamoja hadi hapo? Sawa. He then called upon me to come and see. Akamwita Miller, sasa kuja uone. I looked into the casket, but my eyes were dazzled with the sight. They shone with 10 times their former glory. I thought they had been scored in the sand by the feet of those wicked persons who had scattered and trod them in the dust. They were arranged in beautiful order in the casket, everyone in its place, without any visible pains of the man who had cast them in. I shouted with very joy, and the shout awoke me. End of dream. Isn't hiyo dream ni mzuri, si ndio? Inafurahisha, inaisha vizuri, si ndio? Na natumai tumeelewa story juujuu vile nasema. William Miller alikuwa naota kulikuwa na box. Hiyo box ilikuwa na key, very important. Akafungua akaona beautiful things pale ndani, diamonds. Akaamua enda ite watu. Watu wakakuja wakaharibu vitu pale. Akalia sana, akaamua aombe. Alipoomba akaona mtu akiingia ndani ya nyumba akiwa na kifagio, brush ya kufagia. Huyo mtu akaanza kufagia, akafagia zile chafu chafu zikaamka zikaenda. Lakini huyu mtu akachukua zile nzuri nzuri akaziweka kila pahali yake na akaweka box ingine mzuri. William Miller akafurahi na akashukuru Mungu sana. Tunamaanisha nini tukisema hii maneno yote? Nataka tusome another quote. Casket ni nini? Tuna hii casket ambayo William Miller aliona ni nini? Hebu tusome kitabu hiki cha niipate.
Counsels to Parents, Teachers and Students, page 40, page 421. Counsels to Parents, Teachers and Students, page 421. Hii ni kitabu ya Ellen G. White. Counsels to Parents, Teachers and Students, page 421. Inaanza, the Bible is a Counsels to Parents, Teachers and Students, page 421. Umepata? Tutasoma hapo. Page 421. The Bible is a, inaanza hivyo. Ni tu page 421 ndio niko nayo hapa.
Paragraph inaanza
The Bible is a field. Is a field. Hiyo hapo. Wacha tuisomee hapa. The Bible is a field. Tunaona? The Bible is a field where are concealed heavenly treasures, and they will remain hidden until by diligent mining they are discovered and brought to light. The Bible is a casket containing jewels of inestimable value, which should be presented as to be seen in their intrinsic luster. Hebu tutulie hapo. Hebu tutulie hapo. Tunaona jambo. Watu tunaona jambo. What was the casket? Hiyo box ambayo William Miller aliona ilikuwa ni nini? The Bible is a casket containing what? Jewels of inestimable value. Iwapo the Bible ndio hiyo box, hizo jewels ni nini? The Bible is a field where are concealed heavenly treasures, and they will remain hidden until by diligent mining they are discovered and brought to light. Yaani zile ukweli unazopata ndani ya Biblia, hizo ndo zinaitwa nini? Jewels, diamonds, precious things. Mafunzo unayopata ndani ya Biblia yako. Sasa William Miller alionyeshwa Bible na kulikuwa na jewels ndani. Hebu tusome Child Guidance tupate mashahidi wawili. Mashahidi wawili waseme jambo moja. Child Guidance page 505. Child Guidance page 505. Na iwapo the Bible is a casket, ukiendelea kutafuta, iwapo the Bible is a casket and the jewels ndio zile ukweli unazopata pale ndani, what is the key? What is the key? The word of God abounds in jewels. The word of God abounds. Yes, ndio hiyo. The word of God abounds in precious jewels of what? Kwa hivyo zile diamond na jewels ambazo zilikuwa ndani ya casket ni nini? Ukweli ambayo iko ndani ya Biblia ndio zile madini mazuri ambazo William Miller alikuwa anaona pale ndani. And parents should bring them forth from their what? From their casket and present them before the children in the true luster. So unaona anatumia ile lugha ya, nakumbuka ni Ellen White aliandika hii kitabu ya Early Writings. Kwa hivyo anajua hii vision, akitumia haya maneno nyuma ya akili yake mahali anarefer kwa hii dream ya nani? Ya William Miller. It is a casket. Kwa hivyo in short, Biblia ndio hii casket Hiyo Biblia umeshika kwa mkono yako ndio box, according to William Miller's dream, ndio box ilikuwa pale, na zile ukweli ambazo unajifunza pale ndani, hizo ndo the precious jewels. Nakumbuka tuliambiwa zile diamonds zingine zilikuwa hata ndogo kabisa, si ndio? Zilikuwa ndogo kabisa, hata unaweza shika na kidole moja. Kwa hivyo ndani ya Biblia kuna kweli kubwa kubwa, si ndio? Lakini kuna zingine ndogo ndogo, na hizo zote ziko pale ndani, sawa? Na ni Mungu aliziweka hapo ndani, sawa? Nakumbuka wakati yule jamaa, na by the way, who is the man with the dirt brush? That has to be Jesus Christ, si ndio? Huyo ni Yesu mwana wa Mungu ambaye anakuja anasafisha. Wakati alikuwa anasafisha na vile wale watu waliharibu, hata ndogo kabisa, hata ile ndogo kabisa ambayo ilikuwa imeanguka chini, haikubaki chini, ilirudishwa wapi? Mahali pake, and they were shining. Simple message is this. Ukweli wa Biblia ndio William Miller alionyeshwa. Lakini nataka sasa tujue key. Si kuna kifunguo? William Miller hangekuwa na kifunguo ya kufungua casket. Si angeona hizo vitu mzuri mzuri, si ndio? Sasa key ni nini? The keys are here. Kuna vitu zinaitwa William Miller's rules of what? Of interpretation. Kwanza nataka tusome Ellen White vile ambavyo anazizungumzia. Ni ile uelewa, vile utaelewa Biblia. The key, your understanding of the Bible or your interpretation of the Bible. The Bible is the casket, the truths are the jewels. So your interpretation of the truth, that is the key. Tunaambiwa na Spirit of Prophecy ya kwamba, wacha nipate hapa tupate hiyo quotation, itatupatia foundation. Nasema ya kwamba wale ambao wanasoma Biblia wakati huu wa mwisho wanaisoma kwa mpango ambao William Miller alikuwa anausoma pia. Na iwapo utasoma Biblia kwa mpango ambao William Miller alikuwa anausoma, basi utauelewa. Lakini iwapo utasoma Biblia kwa mpango wako ama mpango mwingine, ukiwa na interpretations zingine za Biblia, haitaeleweka. Nataka tuchunguze. Hapa kuna Review and Herald November 25, 1884. Hiyo nataka nisome kisha nitaeleza kwa Kiswahili. Those who are engaged in proclaiming the third angel's message are searching the scriptures upon the same plan that Father Miller adopted. Wale ambao wanapeana ujumbe wa malaika watatu wanasoma Biblia vile ambavyo nani alisoma? William Miller alisoma. Yeah. Kwa hivyo iwapo sisi tunataka to proclaim the third angel's message, itabidi tusome Biblia vile ambavyo William Miller alisoma. Na tunazidi kuambiwa, in the little book entitled Views of the Prophecies and Prophetic Chronology, Father Miller gives the following simple but intelligent and important rules for Bible study and interpretation. So kuna Miller si ndio alifungua ile box. Miller kuna vitu aliandika vile ambavyo yeye alisoma Biblia akakuja akaelewa. Vile ambavyo yeye mwenyewe alisoma Biblia akakuja akaelewa. Anatuandikia zile some rules ambazo alitumia kuzielewa. Nataka tuangalie chache Nataka tuangalie chache. William Miller alisomaje Biblia ndio akakuja kuelewa. Tutazungumziwa ya kwamba most of our, yani prophecies zetu zenye ambazo watu wanaongea tu 1 hour na wamezimaliza. Daniel yote mtu ana 7, mtu anachapa tu hata 30 minutes, anaichapa haraka sana. William Miller ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuzigundua. William Miller ndiye alikuwa mvumbuzi wa hizo vitu. Kama yeye alikuwa wa kwanza kuzijua hizo vitu, lazima tuende kwake tumuulize, William Miller, ulisomaje Biblia ndio ukakuja kupata hii maneno yote, ili sisi pia tusome Biblia vile ambavyo wewe ulisoma, na ndio tusipotee, kwa sababu mmoja anaweza soma Biblia apotee kwa uelewa wake, na mwingine anaweza isoma jinsi inavyotakikana. Kwa hivyo William Miller anatueleza jinsi ambavyo yeye mwenyewe alisoma Biblia na anatupatia vile ambavyo alisoma in some rules. Number one, rules of William Miller. That is the key. Number one, every word must have its proper bearing on the subject presented in the Bible. Na tunapewa andiko Matthew 5:18. Matthew 5:18, tuisome. Matthew 5:18. Every word must have its proper bearing. Yaani kila neno inafaa tu ieleweke jinsi ambavyo inafaa ndani ya Biblia.
Inasema kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie.
Yeah. Yeah. So tunaambiwa ya kwamba hata nukta moja ama nini moja, joti ama joti moja haitafanya nini?
Yodi.
Haitaondoka. Kwa hivyo kila neno lazima i make sense ndani ya Biblia. Maana hii Biblia imetoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na je, Mwenyezi Mungu anaweza tenda kosa kwa hata neno moja? Hawezi. Kwa hivyo Biblia itatenda kosa kwa hata neno moja? Biblia haitatenda kosa kwa hata neno moja. Tunaambiwa ya kwamba kila neno, si hata kila verse, kila neno must have its proper bearing. Kwa hivyo iwapo unaona uko kwa position ambayo neno moja haieleweki ama neno moja inakutupa nje kidogo, umekosea. Unafaa usimame mahali ambapo kila neno la Biblia, kila every word that's in this Bible, ukweli ambao uko nayo, kila neno ambayo iko kwa hii Biblia inakusupport na uko sawa na hiyo neno, hapo uko sawa. Tunapatana? Every word must have its proper bearing. Hauwezi sema ati okay, hii verse inasema inanisupport, lakini nikiangalia hii ingine kuna vile haikubaliani na mimi, so mimi nitaenda tu na hii. No, hizi mbili zinafaa zikubaliane na wewe mahali umesimama, juu ni neno la Mungu. Sawa? Number 2, all scripture is necessary and must be understood by diligent application and study. 2 Timothy 3:15. Huyu ni William Miller aliyeandika hizi rules. Kwa sababu tutasoma Biblia mara kadhaa, lazima tuelewe kabisa jinsi ambavyo tutasoma Biblia. Na iwapo tutasoma Biblia jinsi ambavyo William Miller alisoma Biblia, Mwenyezi Mungu atakuwa anatuzungumzia directly kupitia maneno yake. You can imagine Mungu anazungumza directly kupitia neno lake. 2 Timothy, Timotheo wa pili 3:15.
Na ya kuwa tangu utotoni umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamilifu, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Yeah. Kwa hivyo kwanza tunaambiwa tangu utotoni huyu Timothy alikuwa anajua nini? Maandiko. Kwa hivyo kwa muda mrefu amekuwa akifanya nini? Akijishughulisha na shughuli ya kusoma na kuchambua maandiko tangu utotoni. You can imagine. Tangu utotoni mwake amekuwa akisoma Biblia. Alafu tunaambiwa tena kila andiko ni la pumzi la Mwenyezi Mungu na linafaa, kila andiko linafaa. Kwa hivyo iwapo utasoma, utachukua muda wako na uchunguze maandiko for some time, hautaelewa bila kuchunguza. Iwapo utachukua muda wako na kuchunguza kwa muda, utapata maneno ya Mungu katika hili neno la Mungu, na kila neno litakalotoka hapo litakuwa linakusaidia. Yote ambayo iko hapo ndani. Hakuna hata moja ambayo haihitajiki katika neno la Mungu. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, nothing revealed in scripture can or will be hid from those who ask in faith, not wavering. Hii ni rule ya William Miller. Sheria ya William Miller katika usomaji wa Biblia. Anasema ya kwamba nothing revealed in scripture, hakuna hata kitu kimoja ambacho kimezungumziwa ndani ya maandiko itafichwa kutoka kwa wale ambao wanauliza kwa nini? Kwa imani. Imani thabiti. Deuteronomy 29:29. Na mwingine anisomee Matthew 10:26. Nani anasomea Matthew 10:26? Hebu inua mkono. Yes, Matthew 10:26. First Corinthians, Wakorintho wa kwanza 2:10. Wakorintho wa kwanza 2:10 nimpatie mwingine. Alafu tuzisome zote pamoja.
Inasema Mathayo 10:26.
Ndio?
Basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana.
27.
27. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri, lihubirini juu ya
Yesu anasema hakuna hata kitu kimoja kitakachobaki kikiwa kimefichwa. Vitafunuliwa vyote. Deuteronomy 29:29.
The secret things belong unto the Lord our God, but those things which are revealed belong unto us and to our children forever, that we may do all the works of this book.
Kwa hivyo vile vitu ambavyo havijafunuliwa ni vya Mungu, tunamwachia. Lakini vile vitu ambavyo vimefunuliwa ni vyetu na vya kina nani? Vizazi vyetu na watoto wetu. Kwa hivyo chochote ambacho kimefunuliwa ndani ya maandiko ni yetu na tunapaswa tuielewe. Kwa hivyo hakuna kitu hata moja ambayo Mungu amezungumza hapo ambayo huwezi kuelewa iwapo hautauliza kwa imani. Iwapo utauliza kwa imani. Wafilipi 3:15, tusome tu hiyo imalizie hapo. Hiyo inasaidia sana wale ambao wanasema, kwa mfano katika fundisho letu la fundisho la Mungu wa kweli. Je, inafika mahali ambapo watu wanasema hapo hatuwezi elewa? Si ndio? Hapo ni mystery. Lakini iwapo imeandikwa, tunaweza fanya nini? Tunaweza elewa. Bora tu ikiwa imeandikwa tunaielewa.
Iwapo haijaandikwa hatuwezi ielewa. Si sawa? Kwani kwa swali, Mungu anaweza tuandikia kitu
Sema
alafu atarajie tusielewe? Akiandika ako na nia ya kufanya nini? Ya kutuelewesha. Soma.
basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo.
Mungu atawafunulia hilo nalo mtakalowaza. Kwa hivyo yenye Mungu amefunua tunaweza kuielewa tukiuliza tu kwa imani. So ukipata neno lolote ndani ya hii Biblia unaweza ukaielewa, uliza kwa imani na usome neno la Mungu. 4. Nataka tuzungumze 4. To understand doctrine, bring all the scriptures together on the subject you wish to know. Then let every word have its proper influence. And if you can form your theory without a contradiction, you cannot be in error. Umesikia hiyo maneno? Doctrine. Iwapo tunataka kuelewa doctrine, William Miller anatuambiaje? Maana ni yeye amesoma hii maneno wa kwanza.
Bring together all scriptures.
Yaani sasa katika hiyo subject ambayo unachunguza, leta maandiko yote kuanzia Genesis 1 mpaka Revelation 22. Leta maandiko yote ambayo yanagusia hiyo subject pamoja. Alafu
Let every word have its proper place.
sasa wacha kila neno katika hayo mafungu ambayo umechukua ya make sense, ikuwe tu na proper sense ndani ya hizo maandiko zote. Kisha, and if you form your theory without a contradiction. Kwa hivyo iwapo wewe utaweza kusimama mahali baada ya kusoma hizo vitu zote, usimame mahali ambapo hakuna hata andiko moja unapingana nayo ama inakupinga kati ya hizo zote ambazo umechukua, you cannot be in error. You are in truth. Hivi ndivyo William Miller alivyosoma. Hii ni kitu inaeleweka kweli? Si iko sawa? Hii naona ni nzuri sana na inakusaidia, maana ni Biblia tunasoma, unachukua every scripture na una ensure zote zinasema tu vizuri, haujaumiza verse yoyote. Unajua kuna unaweza umiza verse uifanye hivi, lakini wacha tu iseme vile inasema. Ikishasema, wewe kuja usimame mahali na uchukue a position ambayo hakuna hata scripture moja inakugonga. Whatever you have said is the truth. Si ni sawa? Amen. Proof, tusome hiyo. Hiyo inapatikana katika Isaya 28:7 tukiendelea. 7 tukiendelea, tutakwambia mahali pa kusoma.
28:7.
28:7 tukiendelea ya.
Nasema lakini hawa nao, Isaia
Isaiah 28:7 to 29, but will not reach 29.
basi, lakini hawa nao wamekosa kwa divai,
Endelea, endelea tu.
wamepotea kwa kileo.
Ehe.
Kuhani na nabii wamekosa kwa kileo, wamemezwa na divai, wamepotea kwa kileo, kukosa katika maono, kujikwaa katika hukumu.
Mhm. Mm. Mhm.
Maana meza zote zimejaa matapiko na uchafu, hapana mahali palipo safi.
Mm. Endelea.
Atamfundisha nani maarifa?
Mm.
Atamfahamisha nani habari hii?
Mm.
Je, ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini?
Mhm.
Kwa maana ni amri juu ya amri,
Mhm.
amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni,
Mhm. Mhm.
huku kidogo na huku kidogo.
Mhm. Yeah, that is a proof for what we have just read. Amri juu ya amri. Unachukua Kila kitu ambacho inasemwa kuhusu hiyo jambo naiweka pamoja. Sheria juu ya sheria naweka pamoja. Huku kidogo na huku kidogo naweka pamoja. Then you form your theory out of that and you will never be in error. How simple. Aya, tusome hii pia ya kusaidia. Isaiah 35:8, Proverbs. Rono utasoma Proverbs 19:27.
1927 inasema, mwanangu, acha kusikia mafundisho, ukitaka tu kuyaasi maneno ya maarifa.
Okay. So, soma hiyo tumishi.
Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, ajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
Yeah, hiyo njia, unaona hiyo njia ambayo umesimama ukishafanya hii yote, ndio hiyo njia inayozungumziwa hapo. Hawatapotea kamwe. Na iwapo unachukua hiyo position, unaichukua boldly na ukiwa unajua kile ambacho unafanya consciously. Wacha tuendelee na quote na rule nyingine tunapoelekea hata kupata break. Hatutazimaliza sasa hivi, lakini tutamaliza wakati mwingine. Number 5, scripture must be its own expositor. Since it is a rule of itself, if I depend on a teacher to expound to me that he should guess at its meaning or desire to have it so on account of his sectarian creed, or to be thought wise, then his guessing, desire, creed, or wisdom is my rule and not the Bible. Plain, simple ni kwamba scripture must be its own expositor. Yaani Biblia inapaswa ifanye nini? Ijieleze. Hii ni rule ambayo William Miller anatupa. Neno la Mungu linapaswa lijieleze. Sio mwingine anasema kuhusu neno la Mungu ambalo neno la Mungu haijasema. Sio creed, sio manual fulani inasema kuhusu vile neno la Mungu linasema. Sio some kitu ambayo watu wameandika. Kwa mfano creed, kuna Nicene Creed ambayo ilileta Trinity the year 325 AD na 380 something AD. Hizo ni creeds ambazo watu wamekaa chini wakasema ni hivi na ni hivi. Tunaambiwa scripture must be its own expositor. Biblia ijieleze yenyewe. Na tutasoma Mathayo, Matthew 23:8 to 10 na 1 Corinthians 2:12 to 16.
Mathayo 23:8 inasema, bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, kwa maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo.
Yeah. Tuna kiongozi mmoja, tuna mwalimu mmoja, tuna baba mmoja, na kutoka kwake ndio tunapaswa tupate nini? All our information. Na neno lake ndio inatuzungumzia. Kwa hivyo usipate extra sources of information zikuelezee. Unaweka neno la Mungu na neno la Mungu. Hii neno la Mungu inaeleza hii neno la Mungu, alafu inaeleweka. Sawa sawa? Haya. Wakorintho wa kwanza 2:12, 16.
Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu,
Lea?
Naendelea kusema, nayo twayanena si kwa maneno yaliyofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yaliyofundishwa na Roho. Tuliyatafsiri mambo ya Roho kwa maneno ya Roho. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo
Ni upuzi.
ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yanatambulika kwa jinsi ya rohoni.
Yeah. Maneno ya tuliyatafsiri maneno ya roho kwa njia ya rohoni. Hatukupokea roho ya kutoka kule nje. Kwa hivyo neno la Mungu linajieleza na linapata fulfillment pale ndani. Naona muda wangu umeisha, lakini tutamalizia wakati mwingine. Tutamalizia wakati mwingine. Na natumai tunaelewa ile point ambayo tunajaribu kueleza. Si ndio? Kwamba the key ya kufungua casket ambayo Miller alionyeshwa katika hiyo vision yake ndio anatupatia hapa. Unaona? Hii ndio anatupatia hapa in these rules. Anatuambia mimi nilisoma Biblia hivi na hivi ndio niliweza kupata hii mwanga nyingi ambayo naona saa hii. Nyinyi pia msome Biblia hivi. Ni sawa? Nataka tusimamie pale. Kuna swali? Wacha tusimamie pale. Swali hata wakati mwingine tutaweza kushughulikia. Tumalize na ombi. Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele zako, tunakushukuru kwa kutuonyesha haya maneno. Ni kweli unataka tuelewe neno lako, na umesema ya kwamba ni taa ya miguu yetu. Unataka tuielewe vizuri, na ulitumia mtumishi wako Miller aweze kutueleza jinsi ambavyo yeye mwenyewe alisoma, na tumeweza kusoma na tukaelewa. Hebu tusaidie sisi na sisi katika maisha yetu ya usomaji wa Biblia, tuweze kukua watu ambao wanaisoma kwa makini na kuielewa ili iwe baraka ndani ya maisha yetu. Tusamehe dhambi zetu zilizo nyingi na utuongoze katika utakatifu. Ni katika jina la Yesu tunaomba.